Unaweza ukawa na ujuzi wa kila aina, uwezo mkubwa wa kufanya vitu, unapendwa, yamkini wakati mwingine unakubalika kila mahali unapoenda. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kama utakuwa hauna nidhamu binafsi, unaweza kuanguka wakati wowote ule na usifike kwenye malengo na usifike popote pale ambapo ulikuwa unatamani kufika. Na ndio maana unahitajika sana kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kujenga nidhamu yako binafsi kila siku. Na ndio maana leo nimekuletea somo hili ambalo linakufundisha siri 4 zitakazokusaidia wewe kujenga nidhamu binafsi. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kwamba mtu ambaye anakuwa na nidhamu binafsi utamuona tu, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kucontrol maneno yake, mawazo yake na matendo yake pia ya huku nje. Yanaweza kukusaidia kujua kabisa kwamba huyu mtu ana nidhamu binafsi au hana nidhamu binafsi. Kwa hiyo ili malengo yako yaweze kutimia, ni lazima uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kujenga nidhamu binafsi. Okay? Kuna mtu mmoja anaitwa Zig Ziglar aliwahi kusema kwamba ni tabia ndio inayotutoa kitandani kila siku, lakini msimamo ndio unaotusukuma kufanya vitu, yani kuviweka vitu kwenye matendo. Lakini nidhamu ndio inayotuwezesha kufuata, yani kufanya kile kitu kila siku. Kwa hiyo nitakufundisha mambo haya manne ambayo yatakusaidia kuweza kuwa na nidhamu binafsi. Jambo la kwanza kabisa, nidhamu binafsi inaanza na wewe unapoweza kutafuta kusudi lako. Yaani nidhamu binafsi inaanza kuja kwenye maisha yako au inaanza kuwezekana kwenye maisha yako pale ambapo utakuwa na uwezo wa kutafuta kusudi lako. Kwa hiyo kusudi ndilo litakalo kusaidia wewe uwe na nidhamu binafsi. Kuna watu ambao kila siku wanafanya vitu ambavyo haviendani kabisa na kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya vitu ambavyo hakutakiwa kufanya. Ila mtu ambaye ana nidhamu binafsi anaweza kufanya vile kwa sababu anajua nini anakihitaji kwenye maisha yake. Kwa hiyo kile ambacho anakijua, kile ambacho ni kusudi la Mungu kwenye maisha yake ndicho kinachomsaidia kumfanya aweze kufanya hayo ambayo anayafanya kila siku, ambayo atakuja kumpelekea kufikia malengo yake. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa au siri ya kwanza ni wewe utafute kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ujue umekuja duniani kufanya nini. Usipojua hilo, nikwambie kabisa hautakuwa mtu mwenye nidhamu binafsi. Utajikuta unafanya kila kitu, utajikuta unaacha kufanya vitu vingine ambavyo ulipaswa kuvifanya. Jambo la pili kabisa, kuwa na mwendelezo. Show up every day. Kuwa na mwendelezo. Ukishajua tu kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ukishajua tu nini unapaswa kukifanya, anza kukifanya kila siku. Ukiwa unafanya kila siku hilo jambo, ndivyo ambavyo nidhamu binafsi itakuwa inajengeka. Kwa sababu utakuwa unafanya hicho kitu kila siku, uwezo wako utakuwa unaimarika, utakuwa una uwezo wa kufanya hicho kitu kila siku, kila wakati. Na nguvu yako ndani mwako, ile tunasema self esteem, itakuwa inaongezeka, kujiamini kutakuwa kunaongezeka ndani yako. Lakini pia hata kujiheshimu, yani mtu anayekuwa na self discipline huwa anajiheshimu kwanza yeye. Kwa hiyo automatically na watu wanaokuzunguka nje wataweza kukuheshimu. Siri ya tatu, usiwazingatie sana watu ambao wanasema haiwezekani, au tunawaita naysayers. Yaani wewe unaweza ukawa umepanga kusema kwamba okay, kulingana na kusudi ambalo ninalo au kulingana na malengo ambayo ninao, dreams ambazo ninazo, nataka niache kunywa pombe. Sasa kuna watu tu ambao huwa wanakuja from nowhere kukwambia haiwezekani, huwezi ukaacha kunywa pombe. Au unasema nataka nipunguze uzito, kwa hiyo nitaenda gym kila siku. Alafu mtu from nowhere anakuambia haiwezekani, huwezi kupunguza uzito na jinsi ulivyo hivyo, hauwezi. Au wewe umepanga kuwa mtu wa kuamka kila siku saa 10, alafu unatembea na watu ambao wanaanza kushangaa kwamba unaamka saa 10 unaenda wapi? Lakini nataka nikwambie kwamba watu wengi waliofanikiwa, watu wengi ambao wamefikia malengo yao, watu wengi ambao wana nidhamu binafsi ni watu ambao walikubali kuto kuwazingatia watu ambao wanasema kwamba wao hawataweza kufanikiwa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo waepuke hao watu na usiwazingatie. Kile ambacho umepanga kwamba unataka kukiacha, hebu at least ndani ya siku 21 jitahidi usikifanye hicho kitu, automatically tu hautakifanya. Okay, unataka kuwa mtu wa kuamka saa 10 asubuhi kila siku, unataka ujenge hiyo nidhamu, ifanye ndani ya siku 21 kwa mfululizo bila kuacha, utaweza. Unataka kuacha kunywa pombe, ndani ya siku 21 sema ndani ya moyo kwamba sitakunywa pombe, utaweza tu. Unataka kuwa mtu wa kujisomea kitabu mwezi mzima kila siku, so tafuta muda ambao utasoma kitabu, utakuwa umejenga hiyo tabia, itakuwa ni nidhamu yako binafsi, utakuwa umeshajenga huo mwendelezo, utakuwa ni tabia yako sasa halisi ambayo utakuwa unaifanya siku zote.
Na jambo la mwisho kabisa la kujenga nidhamu binafsi ambalo litakusaidia ni kukagua siku yako. Kukagua siku yako. Kila siku hakikisha unajua umefanya nini, kitu gani hujakifanya, sehemu gani umezembea, sehemu gani umeonesha udhaifu wako, okay, sehemu gani umeonesha eneo la nguvu yako. Unapoenda kulala, kabla hujalala, unaichambua, unaikagua siku yako. Hapa niliweza, hapa okay, kumbe kesho niongeze hiki, kumbe kesho nirekebishe hiki. Sasa ukiwa na uwezo wa kukagua siku yako kila siku, maanake kumbuka hicho itakuwa ni nidhamu yako binafsi. Yaani utakuwa unafanya hivyo kila wakati, kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Self discipline maanake ni uwezo wa kuwa na control. Yaani unakuwa na self control, unakuwa na uwezo wa kucontrol mambo yako, malengo yako, tabia zako na kila kitu kukuhusu wewe, ambavyo vyote hivyo vinakuja kukupelekea wewe kwenye kulikamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mambo hayo manne: gundua kusudi, show up every day, fanya hicho kitu kila siku, consistency. Una ignore wale watu ambao wanasema kwamba hawezi kuwa na nidhamu binafsi. Baada hapo unaikagua siku yako. Kwa kufanya hayo utaweza kujenga ile nidhamu binafsi kwenye maisha yako. I hope this was helpful. Nashukuru sana kwa kufuatilia. Usisahau kushare kwa rafiki zako, lakini pia kama kuna kitu ama una swali.